Haleluya. Vitu vitakavyosaidia kwa wale utakayokuwa na kitabu cha uponyaji wa ndani, kuna sala pale. Kama una kile kitabu cha maombi ya vita vya kiroho kile cha Father, kuna sala pale. Lakini kama hutakuwa navyo, mahali pazuri sana ni kwenye ibada ya misa. Ukiweza ziombe kabla ya sala na kuungamia, fanya toba mpaka utakapokwenda ni kwenye na kuungamia, umemaliza toba. Amina. Wakati wa sadaka, toa sadaka, wapeleke. Napeleka matatizo yako yote kupitia sadaka. Biblia inasema Mungu anasikia maombi, lakini anakumbuka nini? Sadaka. Kwa hiyo atakapokuwa akikumbuka sadaka yako, atasikia yale maombi yaliyokuwa juu ya nini? Ya sadaka. Amina. Penda sana kutoa sadaka kwa ajili ya wale watu. Wakati padri akitandika meza, yani hicho ni kipindi kizuri sana. Wakati padri anapoandaa meza, watumishi wanapeleka vitu. Moja ya kitu kizuri ni wewe kulala pale madhabahuni kwa imani, yani kujitoa altareni, madhabahuni. Bwana, najitoa mimi na nyumba yangu kwenye madhabahu. Bwana, naleta kile kibabu kichawi na kiweka hapo madhabahuni. Bwana, namleta mtoto wangu huyo ambaye kichwa yake imevurugika, namweka hapo madhabahuni. Amina. Kuna sala moja tunasaligi, Bwana wapokee sadaka mikononi mwako, si ndio? Baada anasema salini ndugu zangu, si ndio? Lakini bahati mbaya tunaposaligi ile sala tunakuwa hatujaomba kitu chochote ambacho tunataka Bwana achukue pamoja na ile madhabahu, ambacho tunataka wale malaika wanaotumwa kutoka mbinguni waje wachukue ile sadaka, tunakuwa hatujaambatanisha pale. Kwa hiyo hapo ni mahali pazuri pa kuambatanisha, ili padre anaomba malaika ashuke achukue sadaka hii aipeleke mbele za uso wa Bwana, akuchukue na wewe, mama yako, watoto wako au nani, na shida iliyo kwenye mti wa familia yako. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sehemu nyingine muhimu ni wakati mwili ukiinuliwa. Wakati mwili ukiinuliwa, pana nguvu ya kusulubiwa kwa Yesu, power of crucifixion. Ile nguvu ya kusulubiwa ina uwezo wa kuvunja chochote, tangu pazia la hekalu, miili ya watu iliyofufuka, mpaka wewe kwako. Sasa ile nguvu, unajua kitendo cha padri kunyanyua Ekaristi anamsulubisha Yesu, ni kwamba amenyanyua Yesu wapi? Kalvari. Sadaka ya Kalvari, yani inakuwa mpya, fresh. Na ndio maana wakati mwingine kuna kuwa na miujiza inafanyika wakati padri anaponyanyua. Sasa wakati huo omba nguvu ya kusulubiwa kwake ivunje chochote kilichoko kwenye mti wa familia yako. Amina. Yaani hizi ni moments ambazo hautakiwi uziache. Na wakati wa kikombe kikiinuliwa, omba damu ya Yesu itakase na kuondoa vitu vya aina yote, inategemea unaomba nini. Sasa moja ya kitu muhimu cha kuomba wakati huo ni damu ya Yesu itakase damu zilizomwagika kwenye familia yako, damu ya binadamu, ya kuku mpaka ya binadamu. Wengi wetu hapa, ukirudi mpaka kizazi cha nne, kuna mtu ameua, aidha kwenye vita au kwa uchawi au kikawaida. Kwa wale ndugu zangu wanatoka kwenye ukoo za kichifu, wengi sana amekufa. Na bahati mbaya, hii ni mtu mmoja alikuwa anaomba Mungu amuonyeshe kitu, Aliambiwa kwenye kizazi cha 10 kuna babu aliua. Sasa kizazi cha 6 ambacho ndio kinakatia kizazi cha 4, kuna babu ambaye alimpiga mtu mpaka kazimia asiyekuwa na hatia, akarenew. Kwenye kizazi cha 4 kuna mtu alimpiga mtu mpaka akamwaga damu. Hizi damu hizi zilizomwagwa hizi zina renew ile damu iliyofanya nini? Iliuawa kule nyuma. Kwa hiyo yote hii inatakaswa na ile damu ya nini? Ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Achilia mbali matambiko mbalimbali. Kwa hiyo unaomba damu ya Yesu itakase damu zote. Damu ya Yesu itakase magonjwa. Kama kuna magonjwa ya kwenye mtu wa familia yako, hapo ndio wakati wa kuomba damu ya Yesu. Ndio hapo umesoma pameandikwa na Yesu akaumba malaria. Umeshaisomaga hapo? Kwa hiyo damu ya Yesu naiomba, yani ni anti magonjwa yote. Kwa hiyo sasa baada ya hapo, kama unakomunika, utakwenda komunika, utaongea na Yesu. Nataka nikwambie, ukifanya hivi utashangaa maisha yako. Wapenzi, Wakatoliki wengi tuko kama watu wanaofanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni, halafu wanadhani watakuwa wasafi bila kuoga kwa sababu wanafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni. Tuna Yesu, alafu tunadhani tutapona hivi hivi kwa sababu tuna Yesu pale. Hata kama unafanya kwenye kiwanda cha sabuni, ili utakate inabidi uoge, uchukue sabuni ujipake. Uongo kweli? Na hata kama tuna Yesu, usipoongea naye na kumwomba, utabaki vile vile. Tuna nguvu kubwa kwenye Ekaristi, kubwa. Wengi wetu tunashindwa kuitumia. Itumie, utaona mabadiliko. Amina.